Okay. So kama umeangalia video yangu iliyopita, then utakuwa umeona jinsi ambavyo natumia henna box yangu. Na hii henna box ni kutoka brand yangu ya Afrothecary, na kwenye kila box unapata basically henna pamoja ambayo imeshachanganywa na vifaa vyote ambavyo ungehitaji kwa ajili ya kukamilisha treatment yako. Vifaa hivyo ni pamoja na conditioner kwa ajili ya kusuzia henna yako, halafu na gloves kwa ajili ya kuvaa kuprotect mikono yako wakati unapaka henna, kofia za kuvaa ukishapaka henna, pamoja na mfuko ambao utahifadhia henna yako kama itabaki. Na pia katika box hii ukiacha henna unapata na kikopo kidogo cha whipped hair butter ambayo ninaitengeneza mwenyewe pia. Kuweka order unaweza kutuma message au kupiga simu kwenye namba hiyo ambayo unaweka kwenye screen na kuweza kupata box yako ya henna. So katika video hii nataka tu kuwaonyesha jinsi ambavyo natumia moisturizer kutoka Natural Desire ambayo ni Natural Desire Curling Cream pamoja na whipped hair butter ambayo inapatikana pia kwenye henna box yangu. Kwa basically henna box hii ni ile pro henna box ambayo pia inakuwa ina include moisturizer. Hii ilikuwa ni siku moja baada ya kufanya henna treatment yangu, na of course tangu nijifungue, jamani, time to do these things. Yani in as much as ningependa kuosha nywele zangu every week, lakini nakuta mara nyingi sana naosha nywele zangu mara mbili tu kwa mwezi, so meaning kila baada ya wiki mbili. Sio rahisi. So this day actually nilikuwa ofisini, imagine that. Kwa this henna box imekamilika because hiyo whipped butter pamoja na curling cream kutoka Natural Desire vinatosha kabisa. Product mbili tu zinatosha kumoisturize nywele zako, na kama tunavyojua henna ina tabia ya kufanya nywele ziwe kavu, kwa hiyo unahitaji unyevu wa kutosha, meaning hizi products zimechaguliwa mahususi kwa ajili ya kukupa unyevu after treatment yako ya henna, lakini pia kukurahisishia, kwa sababu unajua process ya kumoisturize nywele zetu most times inabidi kulea product nyingi, uweke leave-in, baada ya leave-in uje kupaka moisturizer ama cream whatever, and then baada ya hapo ndio upake oil ama whipped butter au butter au shea butter whatever. Kwa hiyo hii inarahisisha, inaondoa zile steps nyingi nyingi. Basically unapaka product yako moja kumoisturize, halafu unapaka whipped butter yako. Kwa hiyo naanza hivyo na nywele zangu in sections, na zikuwa of course ziko tangled kiasi kwa sababu ndo nimetoka kuosha nywele na nilikuwa nafanya henna treatment, kwa hiyo unaweza kuimagine. Lakini hii product ya Natural Desire ni nzuri sana because inalainisha nywele, inazimoisturize, inafanya iwe rahisi sana kuchana. Kwa hiyo mimi kwa kweli nachana nywele, mimi sio team hatuchani. Na hapa ukizingatia nywele zangu zina shed sana since kujifungua. Na sasa hivi najua sasa kusema sijui wao kunyonyesha sijui nini, lakini mwili wangu hauna afya nzuri. Nimekuwa nashindwa kula vizuri, I've been very busy kwa kweli, kwa yani stress na nini vyote vinasababisha pia nywele kunyonyoka. Hiyo ni video ambayo nimeshare recording, nitaongelea kwa nini nywele zako zinanyonyoka, sio kukatika, kutoka, yani zinang'oka from mzizi. Anyway, back to the video. Kwa hiyo napaka curling cream yangu. Kama kawaida mnajua mimi nashughulika na nywele zangu kwa mafungu madogo madogo. Kwa hiyo nimepaka curling cream. Baada ya hapo, na kabla ya hapo nimespray maji kwanza kwa sababu nywele zangu zilikuwa kavu kabisa at this point. Na ndipo nikapaka curling cream na finger detangle kidogo, halafu nazichana, halafu ndio napaka butter. Sababu ya kuchana kabla ya kupaka butter ni kwamba hii butter ni light, sio very heavy, lakini inafanya nywele ziwe ni heavy kwa sababu kama tunasema tunatumia oil juu ya moisturizer, butters ni wanaita heavy oils, yani mafuta mazito. Kwa hiyo inaweza kusababisha nywele zako zikatike na nywele zinalainika sana ukiipaka. Kwa hiyo naona ni bora kuchana nikiwa nimepaka curling cream.
So baada ya kupaka butter yangu, of course na focus zaidi kwenye ncha za nywele, ncha ndio ambazo ziko kwenye risk zaidi ya kukatika. Then nasokota. Jinsi ninavyosokota sasa, kwa sababu ya ubizi na nini, nimekuwa mara nyingi nikibana tu nywele zangu juu. Sasa mara nyingi ukibana, ukitwist, ama at least mimi wakati na twist zamani, nikitwist naona kama nywele zinatoka kama zinakuwa kama na matuta nakuwa kama na mapembe. Kwa hiyo kuna jinsi ya kutwist na nitaielezea zaidi kadri ninavyoenda, lakini basically na twist na napoanza pale kwenye mzizi, naanza jinsi yani naelekeza nywele jinsi naelekeza nywele kule ninakotaka zilale basically. So labda tutaangalia ili butu la pili jinsi ninavyofanya. Kama unavyoona nywele zangu ziko tangled, sio sana, lakini kwa kweli zimejifunga funga, na ni vizuri sana kuwa very gentle wakati unashughulikia nywele zako. So napulizia maji as I said kwa ajili tu ya kuzilainisha na kuanza kuzipa unyevu, and then na apply curling cream yangu. Sasa kosa moja nilikuwa nafanya kwa haraka hapa, kutokuisambaza vizuri ama kuisugua vizuri kwenye mikono kwanza. Kwa hiyo lazima usugue product yako vizuri kwenye mikono ndipo upake kwenye nywele, vinginevyo itakaa tu sehemu moja. Yani ni kazi kuisambaza ukiipaka kwenye nywele kabla hujailainisha mikononi kwanza. But anyway, still nilipata the moisture I wanted. Kwa hiyo natumia vidole vyangu kuchambua, kuondoa yale mafundo sugu, ili hata ninapopitisha kitana changu nywele zangu zinakuwa hazijafungana sana, na hivyo kuzuia kukatika, kwa sababu unapochana nywele zikiwa zina mafungu sana au zimejifunga sana, ina maana ni rahisi zaidi kukatika. Kama unavyoona nywele zangu zilikuwa zinachomoka, yani zinanyonyoka tu, mpaka sasa hivi bado zinaendelea, although pia nafikiri nywele zangu zimekuwa ndefu. Kwa hiyo pengine mimi nimekuwa tu muoga, kwa sababu naziona zinavyo shed, na kama sijaosha tuseme wiki mbili, of course nywele zetu wanasema zina shed at least 100 kwa siku, 100 to 150. Sasa kama sijaosha ama sijagusa nywele zangu for 2 weeks, ina maana na nywele kiasi gani zimeng'oka. Kwa pengine kwa sababu ni ndefu naziona ni nyingi sana zinazotoka, maybe sio, I don't know. But no, zilikuwa kweli zina shed a lot. Yaani unaona kabisa inatoka fungu zima la nywele. Very bad. So kama nilivyokuwa naelezea, angalia hapo nasokota, sijui kama mtaweza kuelewa, kuelekea kule ambako nywele nataka zilale, yani hii twist nataka ilale, meaning ninapoanza kusokota na kama nimeelekeza kuelekea katikati ya kichwa changu, alafu ndo naweza kuishusha pembeni kwa ajili ya kumalizia kutwist. Hii video imekuwa short, ni miezi imepita, kwa hiyo nywele zangu zimeshakuwa ndefu zaidi hapo, but you see kwenye video zinazofuata, not sasa hivi, but yeah. Najaribu sasa hivi kuedit haraka so that I can post ili niwe current, na there's something very exciting coming, kwa hiyo mtaona nywele zangu zilipofika sasa hivi. So kama mnavyoona navuta kule ambako navuta, yani navuta vuta nywele kwa ajili ya kutoa zile ambazo zimeshed kabla hata sijaanza kuzishughulikia.
Na kwa nyuma nako ni same method. Kwa kama kwa mabutu ya nyuma ninavyosuka nakuwa nainama nalielekeza mbele napoanza kusokota. Sijui kama inaeleweka, but I think you can see from jinsi ambavyo nasokota, ili wakati wa kubana nywele zangu zinakuwa zimelala, yani inakuwa mtaona mwishoni bani yangu inakuwa iko laid vizuri, inakuwa flat basically. So yeah, as you can see, mwanga ulikuwa mkali kidogo, so quality sio nzuri sana, but you can see kwamba nywele zangu zimelay ama twist zangu ziko flat, bani yangu inaonekana neat. Nilisahau brush, kwa hiyo nikajaribu kutoa huku pembeni tu like vinywele kidogo, but yeah, I didn't like that look. I think nilibadilisha later. So yeah, there you go.